Mtazamaji wa YCWC Media, naitwa Neema Mburuma. Hii ni media ambayo inakupa taarifa zote zinazoendelea hapa kanisani CAG Pugu Kigogo Fresh. Leo mara baada ya ibada nimebahatika kuzungumza na baadhi ya washirika wakituambia nini wamejifunza na nini wamepokea. Karibu tukasikilize. Niko na mtumishi wa Mungu, mwambie leo amejifunza nini na ibada ameionaje. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Ndio.
Nataka kufahamu leo ibada umeionaje, vile vile umejifunza nini kupitia ibada ya leo?
Ya ibada ya leo, kwa kweli Mungu ameonekana kwa jinsi ya ajabu sana, kwa sababu tumeona mafundisho kuanzia ile asubuhi tulivyoingia kipindi kile cha Sunday School. Tumeona namna ambavyo Mungu aliweza kusema nasi kwa habari ya kumzalia matunda. Hakika ilikuwa ni somo lenye baraka sana kwetu na tumejifunza vitu vingi sana vizuri, lakini pia kupitia kipindi kile cha sifa na kuabudu, bado pia tumemwona Mungu kwa jinsi ya ajabu sana. Tumeona Roho Mtakatifu akitembea katikati yetu. Tumeona namna ambavyo watu walipokea nguvu za Mungu kupitia ile sifa na kuabudu. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Ni ibada ambayo sijui nielezee kwa namna gani, lakini niseme kwamba Mungu alikuwa mwaminifu sana kwetu. Hata kipindi kile cha neno kuu aliposimama mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi Ambrose Buruma, Mungu alimpa neno la maarifa, alimpa neno ambalo liliweza kuwatoa watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakika amekuwa baraka sana, kwa sababu ni neno ambalo watu wengi hawafahamu kama kuna maeneo fulani unaweza ukawa unapitia changamoto fulani, unaweza ukaona kama ni changamoto za kawaida, unaweza ukaona kwamba hizi changamoto labda ni za namna fulani, lakini wakati mwingine Mungu mwenyewe huwa anakufanya kuwa darasa, kama namna ambavyo mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Ambrose Mburuma alitufundisha. Tunaona namna ambavyo Musa alitembea katika yale magumu, namna ambavyo Mungu alimuinua Musa na hatimaye kuweza kulifanya lile ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya wana wa Israeli. Amen.
Amina mtumishi, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Nikutakia Jumapili njema. Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Bwana asifiwe mtumishi.
Amen, umependeza sana.
Shukuru.
Okay, naomba utuambie ibada ya leo umeionaje, vile vile umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Kwa kweli ibada ya leo imekuwa ni njema sana na tunashukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu, amemtumia mtumishi wake, ametufundisha vyema na katika swala zima la kuweza ni kama shamba darasa, ametufundisha kama watumishi waliopita kina Musa walivyopita kwenye namna ya mapito magumu, na sisi kuna namna ya kuweza kujifunza katika tunapokuwa tumepitia katika sehemu ngumu, ila tujue tu ya kwamba ni Mungu yupo anaweza kutupitisha katika magumu na tukasonga mbele. Amen.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, ibada ya leo umeionaje na umejifunza nini?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri, tumebarikiwa. Mtumishi ametufundisha kitu kizuri sana cha msingi ambacho yani kitaenda kutusaidia kwenye maisha yetu pia. Amen.
Mungu akubariki sana.